Ni wiki muhimu sana ambapo tunapata nafasi ya kwanza kutambua watumishi wetu wenye kuleta juhudi kubwa katika utoaji wa huduma, lakini pia nafasi ya kuwatambua wateja wetu na kuhakikishia kwamba tuko pamoja nao na kwamba wao kwetu sisi ndio wafalme. Wafalme kwa maana kwamba bila kuwepo kwa wateja basi NSSF haipo. Nashukuru kwamba tumepata nafasi hiyo, tumewahakikishia kwamba tutaendelea kutoa huduma endelevu lakini pia zilizo bora kwa kadiri ambavyo dira yetu inatuelekeza, lakini kwa kuyaishi yale maadili yetu. Tunashukuru pia kwamba tumepata nafasi ya kuelezea kwa ufupi mafanikio ambayo tumepata katika mwaka uliopita. Lakini pengine cha muhimu zaidi ni kwamba tumepata nafasi ya kuomba wazidi kushirikiana na sisi ili kuzidi kuboresha za NSSF. Na ni faraja kuona kwamba wameitikia vizuri na mimi kama mkurugenzi mkuu nina imani kabisa kwamba katika huo fedha ambao tunaendelea nao basi NSSF itazidi kuboresha huduma zake, si tu kwa lakini hata kwa waajiri na pengine hata wadau wengine. Tumejikita vile vile katika kazi hizi muhimu za kutoa elimu kwa wanachama, kwa wateja, lakini kwa wadau wengine. Wa lengo ni kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania ikiwa ni pamoja na wateja wetu, wanachama wetu, wanafahamu vizuri hifadhi ya jamii, wanafahamu vizuri mafao ambayo mfuko wa NSSF unatoa, wanafahamu vizuri huduma zetu. Na hii itawawezesha hata wao kufanya maamuzi sahihi ya haswa yanayohusu mafao yao katika mfuko wa NSSF. Moja ya vipaumbele vyetu muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunadumisha huduma bora ni swala la kuweka mifumo ya TEHAMA. Jambo hilo tunaendelea nalo na tutazidi kuendelea nalo kwa sababu tunatambua kwamba bila kuweka mifumo hii basi swala la huduma kwa wateja halitafikia vile viwango ambavyo tunatarajia kuvifikia. Kwa hiyo hilo tutaendelea kuliwekea nguvu na tunaamini kwamba tukifanikisha hilo basi huduma zetu kwa wateja zitaendelea kuboreka kwa mwaka hadi mwaka. Mfuko huu ni imara, tutaendelea kutoa mafao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni zetu mbalimbali za utoaji wa mafao. Nitumie nafasi hii basi kuwataka wadau wetu, wanachama wetu, waajiri na umma wote wa Tanzania waungane na sisi katika maadhimisho ya wiki hii muhimu sana ya huduma kwa wateja. Tunaendelea, leo tumezindua hapa Ilala na Temeke, lakini pia tutaendelea na shughuli hizi katika ofisi zetu zote za NSSF Tanzania nzima. Ni muda ambao tunajipa nafasi pia ya kupata au kuwasikia wanachama, waajiri wakitueleza mafanikio yetu kwa kadiri ambavyo wanaona, lakini pia kutueleza changamoto walizonazo. Na hiyo sasa inakuwa ni nafasi muhimu kwetu sisi kuona namna nzuri ya kutatua changamoto hizo.
Tupo katika wiki ya huduma kwa wateja na kauli mbiu yetu ni huduma bora kipaumbele chetu. Kwa hivyo sisi kama mfuko tutahakikisha tunatoa huduma bora kwa ujumla wake. Tunatarajia watumishi tutaiishi kauli mbiu hii katika wiki hii na wiki nyingine zote zijazo. Kwa hivyo wanachama, karibuni kwa kuweza kupata huduma bora, na wasihi wafanyakazi wote wa makao makuu na mikoani na katika yoyote yule ambaye anatoa huduma basi ahakikishe anatoa huduma bora na iishi kauli mbiu yetu hii ambayo ni huduma bora kipaumbele chetu.
Sisi kama sehemu ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Temeke tumedhamiria, lakini tumejipanga kuendelea kutoa huduma bora kwa wanachama wetu na wadau wote wa mfuko, kwa kuzingatia kwamba huduma hii bora kwetu sisi ni kipaumbele, lakini pia ndio chachu ya maendeleo katika tasnia ya hifadhi ya jamii. Hivyo shime watumishi wenzangu wa NSSF Temeke na NSSF kwa ujumla, tuzidishe ari na moyo wa kuwahudumia wanachama wetu, kwani wanachama hawa ndio sababu ya sisi kuwepo hapa.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora na endelevu kukidhi matarajio ya wanachama wetu. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa wanachama waajiri kushirikiana nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafanikisha adhima hii ya kuhakikisha kwamba Huduma tunatoa kwa kiwango cha juu na kwa wakati ili kukidhi matarajio ya wanachama wetu. Sisi tuko kwa ajili ya wanachama kwa sababu wanachama hawa ndio wanatufanya sisi tuwepo, yani mfuko uwepo. Kwa hiyo tuna nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunajitoa, tunafanya kazi kwa bidii sana, kwa weledi mkubwa na kwa maarifa kuhakikisha kwamba huduma ambayo tunatoa ni bora kipindi chote, wakati wote wanapohudhuria katika ofisi zetu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea hivyo, na sio katika wiki hili tu la maadhimisho haya, ni kwamba huo ndio mkakati wetu kuhakikisha kwamba muda wote tunatoa huduma iliyo bora na kwa wakati.
Katika wiki hii ya huduma kwa wanachama wetu, tunawashukuru sana wanachama wetu ambao ni wanachama na waajiri kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutusapoti. Tumefanya kazi pamoja, tumefanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba huduma hii ya hifadhi ya jamii inawafikia wale walengwa wetu wote. Sisi kama NSSF tunawahakikishia na kuwaahidi wanachama wetu kwamba tutaendelea kudumisha huduma zetu na tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanapata huduma zetu bora na kwa wakati. Na kama ambavyo tunatumia sasa hivi huduma zetu kwa kupitia njia mbalimbali, mteja wetu anaweza akapata huduma zetu kwa njia ya SMS, anaweza kupata huduma zetu kwa kupitia WhatsApp, au anaweza kupata huduma zetu kwa kupitia simu, au anaweza kaingia kwenye website ya mfuko, na kama yeye ni mwajiri au yeye ni mwanachama akapata huduma yetu. Lakini sisi kama mfuko tutaendelea kuziboresha ili huduma zetu ziwe rahisi kupatikana na ziwe zinapatikana kwa ubora na ziwe zinapatikana vizuri sana sana, hata isiwe na haja ya wanachama kuja kwenye ofisi zetu, bali popote pale alipo akitaka huduma yetu yoyote aipate.
Kupitia hii wiki ya huduma kwa wateja, niwahakikishie wateja wetu kwamba mfuko imara, na sisi kama watumishi tuna ari kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kila siku, na ndio maana hata katika maadhimisho haya tumekuja na kauli mbiu inayosema huduma bora kipaumbele chetu, na sisi tutaiishi hiyo kauli mbiu kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu kama ambavyo wanatarajia kupata huduma hiyo kutoka kwenye mfuko wetu. Tunafahamu vizuri na tunasimamia vizuri dira ya mfuko wetu ambayo ni kuendelea kutoa huduma za kuaminika na endelevu. Lakini pia tunazingatia sana maadili ya mfuko wetu ambayo ni uadilifu, uwajibikaji, ubunifu, uwazi na ushirikiano. Tukiishi ndani ya maadili hayo tutaweza kutoa huduma nzuri sana kwa wateja wetu. Kwa hiyo kila siku tunajitahidi kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba huduma kwa wateja inaendelea kuwa bora siku hadi siku. Lakini pia tumeweka mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba tunapokea malalamiko ya wateja na kuyashughulikia. Na kama unavyofahamu, katika kila ofisi yetu pia kuna madawati ya malalamiko ambayo yanapokea malalamiko na kuyawasilisha kwenye idara mbalimbali kwa ajili ya utatuzi.
Kila uchao naona mabadiliko makubwa ndani ya NSSF. Lakini hata kwenye familia, ukishaona kuna familia inakuwa stable, basi wazazi pale juu wako vizuri. Kwa hiyo kipekee niseme kwamba mabadiliko yanayotokea na kwa kipindi kifupi cha Mheshimiwa Masha tunaona mabadiliko, na kwa hili nimpongeze pekee na management nzima ya NSSF. Sisi kama waajiri na kipekee kama Yapi Merkezi tunakushukuru sana kwa sababu umeweka baadhi ya watu, sehemu zingine wanaita key accounting officers, ambao tunawasumbua sana. Mimi binafsi, wafanyakazi wangu, Na wakati wote wako tayari kutusikiliza. Kwa hiyo kipekee ni washukuru sana, na sisi kipekee tumekuwa karibu sana na nyinyi NSSF. Wanakuja kutukagua wakati mwingine Soga kule Kibaha Pwani ni mbali, na pia wakifika tunawafanya wajisikie kwamba wako huru kufanya ukaguzi wao na kile wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo mwisho tu nimalize kwamba hongereni sana NSSF, na sisi kama waajiri tutaendelea kutoa ushirikiano mzuri sana kwa sababu kinachofanya ni kwa maslahi ya nchi hii, na naomba sana muendelee na spirit hii hii.
Tunashukuru mfuko wa jamii NSSF kwa mfumo walivyobadilisha. Sisi tuwepo kwenye nchi hiyo ni miaka 60, lakini jinsi tulivyoanza NSSF na tulivyo sasa hivi kimebadilika. Kama mkurugenzi alivyosema, core values, transparency. NSSF sasa hivi iko transparent kabisa. Leo ukichangia inaingia kwenye mfuko wako leo leo. Na tunashukuru NSSF kwa kazi wanavyofanya na tunashukuru waendelee kufanya kazi kwa huduma bora na kipaumbele cheo.